Wapendwa watazamaji wa Sober House TV, mimi niko vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu, afya yangu ni safi kabisa, niko fiti. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kukutana tena mbele ya kioo chako hapo, nikikuletea mrejesho, sio mrejesho jamani, mimi na shida ya elo na ara. Si watu wa kanda ya Ziwa huwa tuna shida ya elo na sio mrejesho, ni mrejesho wa ndugu yangu, brother yangu anaitwa Suma, huko Sober House tunamuita profesa. Kwa hiyo naamini na wewe uko vizuri, au si?
I'm happy today.
Uko happy. Unatakiwa uwe happy sana kwa sababu hauna sumu mwilini mwako.
I believe niko happy, naweza nikasema kwa sababu kuna msemo unaosema kama logo anavyotuambia, say no to drug.
Na hauna hiyo drugs. Ila brother yangu wewe mrefu. Yaani nikijilinganisha naona kama
Hamna, kawaida, kawaida.
Inanipeni kwa sababu ungekwambia hivyo madawa, yani sitaki hata mtu mmoja aje arudie, yani asijaribu, yani inauma. Bi mkubwa mimi sijamzika kwa ajili ya madawa, naweza kuamini.
Da.
Bi mkubwa kafa no communication na ndugu zangu.
Da.
Mtoto wangu nilikuwa nampenda, mara ya mwisho nasema naweza kumuona mwanangu yuko darasa la 7, ndo naachana na mwanangu, yani mpaka dakika sijui sura yake iko vipi, wala mchumba nilozaa naye sijui yuko vipi.
Da. Da.
Kwa hiyo inauma sana, yani inapeni, unavyoongea inapeni, lakini najua kila kitu Mungu hupanga.
Suma vipi, mambo yanasemaje?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah, mimi niko vizuri. Ndio.
Kwa kweli hata mimi mwenyewe naona uko vizuri kwa sababu hilo shavu muonekano, unaashiria kabisa uko vizuri.
Amini niko vizuri kusema la kweli.
Hivi Suma, unaweza ukatupa, kabla tujaenda mbali zaidi, unaweza ukatupa utofauti unaouona sasa hivi na kipindi kile wakati unatumia dawa za kulevya, utofauti ni upi kwa faida ya mtazamaji?
Vizuri, naweza nikasema tu kwa yote ambaye anacheki kipindi hiki apate kuona kama ni semina kutoka kwangu. Believe before nilikuwa ni mraibu almost 17 years ago. Nilikuwa nimeathirika na madawa ya kulevya. Then mpaka sasa hivi naweza nikasema labda chini ya miaka 17 nilikuwa nimeathirika madawa, lakini sasa hivi huwezi kuamini kwa mtu ambaye ananifahamu, ambaye ananijua, alishaniona kitambo, na sasa hivi ni muda mchache, nimegain muda wa miezi 3. Kwa nina imani kusema la kweli, yani wepesi upo na nafuu inapatikana. Kwa sababu nafuu ya kweli inapatikana, naamini, kwa sababu ukiwa na nia na njia basi nafuu inapatikana, kwa sababu mtu ambaye ananijua vizuri yoyote, na sababu nadhani kipindi kiko hewani mtacheki na wengi tu walikuwa wananijua na walishawahi kuniona kwenye uraibu wangu, na kama nina imani wataniona tena kama
Kabisa, nafuu ya kweli. Hata watazamaji wamekuona kwa sababu kuna ile video yako ya kipindi kile tumefanya wakati tunakuchukua kule Magomeni. Kwa hiyo hata wao walikuona. Na sasa hivi wanakuona tena ukiwa kwenye hii hali. Kwa hiyo mimi binafsi nakiri utofauti ni mkubwa, hata wao ni mashahidi, utofauti ni mkubwa sana.
sana tena.
Nataka tu kufahamu, tukiacha mwili na muonekano wako, nataka kufahamu kiakili. Nafikiri kipindi kile ulikuwa unafikiria zaidi madawa, yani muda mwingi ulikuwa umewekeza kwenye kutafuta fedha, ukipata fedha unaipeleka kwenye madawa. Sasa hivi akili yako ikoje? Nini ambacho ukikaa unakifikiria zaidi?
Amini nashukuru sana kwa kuuliza swali hilo. Naweza nikasema tu kwa uelewa wangu mkubwa au mdogo, kipindi wakati natumia madawa, naweza nikasema kwa sababu nilikuwa nimeathirika kiakili, ni kama mtumwa wa akili, kwa sababu ukiwa ni smoke drug wewe ni mental slaves, ni mtumwa wa kiakili. Sasa sana believe.
Ni mental slave.
Sasa then nimekuja kugundua kuna kitu kama unapoingia sober house, kuna msemo wenyewe unakwambia kuna 12 step. Naweza nikazungumzia hatua ya kwanza. Inasema kwamba nilikiri ya kwamba sikuwa na nguvu juu ya uraibu na nilishindwa kumudu maisha yangu mimi mwenyewe. Na maanisha kwamba kila nilichokipata nilikuwa sisensi mbali tena kwenye kuwekeza chochote. Nilikuwa natazamia kwenda kununua madawa na nilijua nitapata kitu tofauti. Mwisho wa siku nimekiona kule kitu tofauti, kwa sababu ilinipiga ki upeo, ilinipiga kiroho, ilinipiga kimwili. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwa sasa hivi sio kama nimerudi kimwili tu, niseme labda nimepata nafuu ya kimwili.
Yeah.
Na maana hata kiupeo kidogo ni tofauti nilivyokuwa mara kwanza, hata kiimani ya kiroho.
Kwa faida ya watazamaji, hii 12 Steps ni program ambayo anaitumia Sober House. Ni program ya hatua 12 ambayo hizi hatua 12 ukizifuata zinakuongoza kujitambua na kuweza kurudi kwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo ukizifuata hatua moja moja ndizo ambazo wanazungumzia hapa 12 steps. Kwa watu ambao mmepitia mtakuwa mna ushahidi huu, na ambao mmefanikiwa kupitia 12 steps mtakuwa mna ushahidi huu. Lakini pia dawa za kulevya zinaathiri sehemu kuu tatu: kimwili, kiakili na kiimani. Kwa hiyo Suma anajaribu kutueleza kwamba yeye hana muonekano wa kimwili tu peke yake, ni hata akili na imani yake inarejea, au sio? Hebu niambie matendo machache labda au tendo moja ambalo linaweza likafanywa na mtu ambaye hana imani, na kipindi ambacho wewe unatumia ulikuwa unafanya, yani ambayo ilikuwa inapelekea kujiona kwamba mimi sina imani, au sasa hivi umekaa unaona nilikuwa nafanya vile, kwa kweli imani yangu ilikuwa iko chini sana. Ni kama ulikuwa unafanya nini?
Da, naweza nikasema si niombe Mungu au labda niwaombe radhi Watanzania wote na jamii wanizunguka before kwamba nilifanya vitu vingi ambavyo sio kimoja tu, ni vingi, na nashukuru sister kwa kunifanyia mahojiano haya na kunikumbusha swali hili. Ni kama unanipa wake up call. Yani believe kwamba yani najutia, nasikitika, nilifanya vitu ambavyo sikustahili kufanya. Sababu mimi ni baba mtoto mmoja. Baba wa mtoto mmoja. Kwa nini niwe baba? Baba ni mtu ambaye unatakiwa ujue mahitaji ya mtoto nataka nini, then apate elimu nzuri, apate matunzo mazuri. Yanatokea wapi? Mimi kama baba ndo natakiwa niwajibike. Sasa wakati nipo katika maharibiko, vitu hivyo kusema la kweli, da, najutia na nitaendelea kujutia. Kwa sababu nilijitenga. Nilihisi kama nimetengwa, lakini mimi ndo nilijitenga. Sababu ni wajibu wangu, lakini sikuzingatia lile. Mimi nilikuwa niko busy tu, kama nitafute labda then ni rob, lakini yote kama nilikuwa natizamia sana kwenye madawa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kusema la kweli najutia na kitaweza kujirudia, kwa sababu nikikumbuka sasa hivi, kwa sababu nina utimamu wa akili, naweza niseme. Kwa ni vitu ambavyo na sense sana kufikiria, da, sasa hivi Hairat atakuwa na ana upeo gani, anakumbuka nini, alimshauri nini kuhusu maisha yake, mara ya mwisho nilimuona wapi baba yangu, mara ya mwisho nilikutana naye wapi, mara ya mwisho baba aliniambia kitu gani. Kwa ni vitu ambavyo najutia na siwezi kuja kufanya vije vitokee. Kwa sasa hivi naomba Mwenyezi Mungu anisimamie, kwa sababu nafuu ya kweli inapatikana.
Amen.
Kwa hiyo nitakesha nikiomba kusema kwa Mwenyezi Mungu anisimamie, na msimamie pia mwenye foundation ya PILIMSANA Foundation Sober House, kutokana na najua nini anafanya. Kafanya mengi.
Amin, amin, amin. Hujamuona kipindi gani?
This is too much. 2 years ago.
Pole. Mara ya mwisho kukutana na Hairat. Daise ni miaka mingi. Pole. Kwa hiyo Hairat anaweza akawa anapata nafasi, au watu ambao wanamfahamu Hairat wanakufahamu wewe, watamuonyesha jinsi ambavyo unaumia. Na dawa za kulevya zina tabia ya kukufanya mtu ujitenge na familia. Ili nini? Wasikuone, yani wasikuone jinsi ambavyo unabadilika, kwa sababu unaona saa zingine hata ile hela ambayo unaipata kugawana na familia kama vile tena itakuwa haitoshi. Kwa hiyo mimi naamini Hairat hukumuacha kwa mapenzi yako.
Amini.
Umenielewa?
Amini.
Hairat ulimwacha wewe kwa sababu ya matatizo. Au sio? Sasa kwa mfano Hairat anatazama, unamwambia nini Hairat?
Da. Kwanza naweza nikasema nimuombe msamaha kwa sababu mimi ndo nimemkosea. Na natakiwa amini na aelewe kwamba ilikuwa si akili yangu.
Wewe kama baba ukupata nafasi ya kuwa na Hairat kwa kipindi cha miaka 5, na yote ilikuwa ni kwa sababu ya madawa. Tuendelee hapa kwa Hairat. Hairat akipata nafasi ya kutazama Sober House TV unamwambia nini?
Kwanza napenda kukiri nimuombe msamaha kwa sababu mimi na mapungufu yangu, na mimi ni binadamu, sio malaika kwamba tumeumbwa kukosea. Na pili pia ajue kwamba haikuwa akili yangu na sio matakwa yangu. Sababu mimi ni kama niliandaliwa na wazazi wangu. Kwa na mimi nilipenda pia nimwandalie yeye. Lakini then baada ya kuingia kwenye madawa ya kulevya, nilijua nitapata kitu tofauti na nilidhani nimekipata, kumbe ni tofauti ilivyokuwa. Ilikuwa sio akili yangu, ni akili ya madawa. Kwa napenda kwanza atambue hilo kwamba ajifunze kutoka kwangu mimi kama baba yake, kwa sababu yeye anaendelea kuishi na jamii iliyomzunguka na kuna vishawishi vingi. Kwa naona na imani itakuwa ni kama funzo kwake na sio kwake yeye, kwa vijana wote ambao wanachipukia.
Ndio.
Kwa sababu sidhani kama kabla kwa kwenye waraibu tuliandaliwa au tulikuwa tuna ndoto zetu. Lakini wakumbuke madawa ya kulevya sio kama nazungumzia unga, Nazungumzia madawa ya kulevya ni bangi, pombe, yote ni madawa ya kulevya. Kwa sidhani kama tutaingia kwenye uraibu wa kutumia vilevi vitatufanya sisi tuwe ndoto zetu tuzisemee. Na imani ndio ilikuwa ndio mwisho wa kuua ndoto zetu, sio kuzifufua. Kwa natumai kwa recovery nilokuwa nayo, takesha kwamba Mwenyezi Mungu, kwa sababu imani ya kiroho nayo na akili inazidi kuwa vizuri, basi nina imani na ndoto nyingi. Kiasi cha kuomba Mungu, sababu tumetoka mbali na kwenda ni karibu. Kwa na imani hakuna mwanzo unakosa mwisho. Naweza amini iko hivyo, yani mwisho wa madawa ndio, kwa sababu nafuu ya kweli inapatikana kwa mtu ambaye ananiona na aliniona.
Mwisho wa madawa ndo huu.
Huwezi kuamini kama ndani ya siku 90, tuseme miezi mitatu, niko hivi. Ni swala ambalo la ajabu sana kweli. Mungu ashukuriwe.
Tunataka kujua kuhusu kule Sober House, vipi unaishi na wenzako? Kwa sababu zamani ulikuwa wakati unatumia dawa za kulevya ulikuwa ukiamka asubuhi lesi, yani hata ile kuishi kifamilia na watu ilikuwa ni ngumu. Yani muda mwingi ulikuwa uko barabarani unatafuta hela ili uende ukavute, uvute ili uishi. Ndio ulivyokuwa ukiamini. Sasa hivi umerudi kwenye nyumba unaishi na watu, maisha yakoje?
Vizuri sana. Naweza nikasema kwa mara ya kwanza kufika kwenye nyumba upataji nafuu, amini Pilimsana Foundation Sober House. Kwanza nilikuwa na fear na hofu kwamba da, hii ndio first time naingia Sober House kwenda kutafuta recover. Je, nitaishi vipi? Nilijua ni vitu tofauti sababu nilikuwa sijui nini kuhusu sober. Lakini baada ya kuingia sober, ile hofu kwanza nilokuwa nayo ikanitoka, kwa sababu kule nilikuta watu. Inanikumbusha nyuma, kwa sababu nilisoma boarding. Nilikuwa na jamii inazunguka watu design mbalimbali, watu tofauti tofauti. Na ndio niliwakuta pale watu wametoka mikoa mbalimbali, wametoka nje ya nchi, wamekuja kutafuta recover. Then baada ya kufika pale, kweli nilikuwa na fear, lakini after one week tu ile fear nikanikuta natural yenyewe inaondoka. Nikaanza kuadapt mazingira kwamba kumbe sober ndo iko hivi. Na mimi nimekuja hapa sio mimi. Wote waliokuwepo hapa ni waraibu kama mimi na wote wanatafuta recover. Basi nina imani nikimshtakia Mungu na kumsimamia Mungu, kwa sababu nilikuwa nina nia ya dhati, basi haikunisumbua sana, kwa sababu sober sio jela. Sober tunaishi, naweza nikasema hata labda wakati nipo kwenye uraibu nilikuwa siishi vile. Sababu napata muda labda asubuhi naamka kwa wakati kama binadamu wa kawaida. Tunazungumzia labda maisha ya binadamu wa kawaida, lazima anakuwa na ratiba. Saa 12 asubuhi unaamka, then unacheki ratiba inasemaje, kama kufanya usafi, kufagia, kupiga deki. Inanifunza ile kama hata nitakapoface reality kwenye jamii ya kawaida. Na nasema hii kutokana na mtu yeyote asije akasikia labda swala la sober akajua anakwenda jela. Sober tunaishi watu kama sisi, tena tunaishi vizuri kuliko hata wanaoishi uraiani. Kwa sababu tunakwenda kwa wakati, tunajifunza vitu vingi. Asubuhi unaamka saa 12 kwa wakati, unacheki ratiba yako unasemaje, nifanye usafi.
Nikuongezee hapo, mnaishi kwa nidhamu, mnafuata nidhamu.
Ya hali ya juu kusema la kweli. Amini ni mafunzo ambayo naweza nikasema sijui, yani sijui niseme nini, ila kwa mtu mwenye uelewa tu jinsi ninachoongea anajua nini namaanisha. Kwa sababu unapoamka asubuhi na ratiba ni nzuri, kwa sababu mtoto ambaye anaishi na maisha yake kuna ratiba, asubuhi amke, amwandae mtoto aende shule, then anakawajibika kwenye kazi. Kwa ndo tunavyoishi sober, tunafunza mambo mengi. Asubuhi unapoamka unafanya usafi vizuri kwa wakati, unapiga mswaki. Kwenye uraibu ulikuwa ukumbuki hayo, hulali kwa wakati. Then imefika saa 3:15 mnapata chai vizuri, mmetoka pale mnaingia klasi, mnashare vitu mbalimbali, mnajifunza vitu mbalimbali. Nilikuwa sijui kama kuna kitu kinaitwa NA, Narcotics Anonymous. Lakini then baada ya kuingia sober nimekiona, kisha kunywa chai, mnaingia klasi, mnasoma NA programu inasema nini, then mkitoka pale saa 5 mnapata muda mnalala masaa 2, kutoka pale labda mnapata lunch, then mnarudi tena class 1 hour, mkitoka pale tena jioni mnakuwa mna meeting. Ile inanifunza na inanikumbusha kwamba hata nitakapo face reality, kuna wakati itabidi kwenye vikao vya family, itabidi mimi nikaipresent family. Kwa sasa je, kwenye maharibiko, hata kama sikuwa katika maharibiko nyuma, ilikuwa vitu kama hivyo vilikuwa ni vigumu kwangu, lakini baada ya kuingia sober nashukuru kuna vitu vingi sana najaribu kuviona ambavyo ni mafunzo tosha kwa mtu yote ambaye, kwa sababu wanasema sisi waraibu ni watu ambao tulishindikana. Kwa sababu familia zetu zilijiandaa, zilituandaa kwa kila kitu, lakini mwisho wa siku madawa akatufanya tukajitenga na familia, tukahisi kama tumetengwa, kumbe sisi ndio tumejitenga. Lakini kwenye upataji nafuu na 100% na mafunzo tunaopata ni mafunzo tosha sana kiasi cha kwamba hata nikitoka mtu yote akiniona jinsi mabadiliko yangu aweza asiamini kama ni mtu kweli kama huyu.
Sasa Suma, unapata nafasi ya kufanya ibada kwa sababu Mwenyezi Mungu amekutoa kwenye shimo. Mimi nikasema Mwenyezi Mungu amekutoa kwenye kina kirefu cha maji, ulikuwa unazama wewe.
Ulikuwa unazama, sio? Lakini sasa unapata nafasi ya mimi nafahamu programu yenu mnamuomba sana Mungu. Sasa wewe binafsi unapata nafasi ya kumlilia Mwenyezi Mungu, kumshukuru, kufanya ibada yani.
Naweza nikasema kama programu inavyotukumbusha, kwanza yani programu imesimamia sana na imezungumzia sana kuhusu imani. Nikisema imani, yani iko sana kimungu na kiroho zaidi. Kwa huwezi kuwa na imani ya Mungu kama una imani kwanza mwenyewe ya kiroho. Kwa hiyo hata programu yenyewe kwa sababu inatufundisha na inatukumbusha kama tuwe na imani sana ya Mungu na kiroho. Na ni swala ambalo mimi nalifanyia kazi. Kutokana nilikuwa na imani ya kiroho, lakini baada kwenye maharibiko imani ilipotea. Lakini baada ya kuja soba, nashukuru imenipa wake up call kwamba natakiwa tuishi kwa mazingira ya imani ya kiroho. Imani ya kiroho nazungumzia ni imani ya Mungu, sababu Mungu yeye ndio kila kitu. Na ndio maana program pia nazungumzia Mungu kwanza, kipaumbele. Na hilo swala nalifanyia kazi kusema kweli, naomba Mwenyezi Mungu azidi kunisimamia.
Amin.
Kwa sababu inapopatikana nafuu ya kweli, huwezi kuwa msafi kama utakuwa una imani ya Mungu.
Kweli.
Huwezi kuwa na imani ya Mungu kama utakuwa umchi Mungu.
Kweli.
Sasa Mungu katuleta hapa sisi, uwe Christian uwe Islamic. Hakuna tunachomlipa sababu anatupa si pumzi, tumlipe nini? Takiwa tumlipe ibada, tumlilie, tumsujudie. Tukifanya hivyo, ni imani kila kitu kitakuwa sawa.
Kabisa. Na kwa Mungu kila kitu kinawezekana.
Amin.
Yaani unastahili makofi makubwa sana kwa kweli, kwa sababu unachokifanya na yani kwanza naamini unachokizungumza ndo ambacho unakiishi.
Amin.
Ni kutazama uso wako unaoyazungumza ndo ambayo unaishi nayo. Sasa mimi Bwana Suma umenifurahisha. Kwanza umenifurahisha kwa hata unaofundishwa unaonekana unayafanyia sana kazi. Nikutakie heri kwa sababu bado unaendelea na safari. Una siku 90.
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi.
Sema tu watazamaji wamekuwa jamani, tunataka tuwaone wale watu wanaendeleaje. Kuna mtu mpaka akaniambia bwana, mimi mpaka unaniudhi, unatuletea tu watu wapya, wale waliowachukua zamani hatuwaoni. Nikasema isiwe shida, watu wangu wapo, sema wanaendelea na recover, sikupenda tu kuwasumbua sumbua. Kwa hiyo mimi jamani, nikutakie kwanza heri nyingi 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 sana.
Amina rabbil alamin.
Uendelee kufanyia kazi ambayo unafundishwa.
Ndio.
Yani usipuuze. Discipline ambayo unafundishwa hapo ndani ndio ambayo unapaswa kuishi nayo maisha yako yote. Mimi mwenyewe naendelea kujifunza. Yaani program ambayo mnaifanya nyie na mimi inaendelea kunifunza na kunibadilisha kila siku. Kwa sababu kila mwanadamu anatakiwa aishi maisha safi bila kutumia vilevi. Kila mwanadamu anatakiwa awe na discipline kubwa, yaani kwenye maisha yoyote, hata kwenye biashara, kwenye kazi, ili ufanikiwe ni lazima uwe na discipline kubwa sana, ambayo ndio kubwa mnalofundishwa nyinyi pale kwenye Sober House.
Amin.
Ukiwa na discipline, ukijitambua, huwezi kuingia kwenye matatizo yoyote ya dunia.
Amin.
Yaani nimefurahi zaidi ulipowakumbusha. Unajua kuna watu wanaogopa kuja kwenye Sober House, wakiamini labda ukija kwenye Sober House utapigwa, sio itakuwaje, sijui nini. Kwa hiyo nimefurahi sana ulivyonikumbusha kwamba Sober House sio gerezani, ni sehemu ambayo unaweza kwenda ukajifunza, ukabadilika vizuri kabisa na ukatoka ukiwa umefanikiwa sana.
Amin. Amin. Amin.
Sasa watu wengi wanakuwa wanadanganyana, ukienda sober utafanyaje, utafanyaje? Matokeo yake watu wanaendelea kuvuta, wengine wanakufa kwenye madawa. Hebu neno la mwisho kwa vijana. Ongea na vijana alafu zungumza na wazazi ambao wanawaachia tu watoto wao. Unajua kuna wazazi hawafuatilii kabisa watoto wao.
Amin.
Yaani wanaacha watoto wanajilea wenyewe.
Amin.
Matokeo yake anakuja kujua mtoto wake ameshalawitiwa. Kuna watoto wanalawitiwa huku, acha mambo ya madawa, kuna watoto wanalawitiwa. Yaani mzazi anakuja kushtuka mtoto wake ameshalawitiwa, ameshaharibika kabisa. Mwingine anakuja kujua mtoto kashabobea kwenye bangi, kwenye pombe, kwenye nini. Na kuna wazazi wengine wanafanya vitendo viovu mbele ya watoto wao. Sasa zungumza na vijana ambao bado hawajaingia kwenye dawa za kulevya na wazazi ambao wanaachia watoto wao wajilee wenyewe.
Vizuri, naweza nikasema nachukua nafasi hii kuwasihi vijana wenzangu. Napenda kuwakumbusha tu kwa mtazamo wangu ninavyojiona mimi kama mimi. Sipendi kumwona mwenzangu yuko vile. Kwa hiyo mtu asije akashikiwa akili au akadanganyika na mwenzie.
Waga unasema usidandie shari.
Hiyo ndio iko hivyo. Wenyewe nakwambia kama yani usidandie shari. Kutokana madawa ni shari kweli. Kwa sababu utachukulia ni kitu cha kawaida, ni kitu rahisi. Lakini mwisho wa siku utakuja kujua da kweli mimi nilidandia shari, sikustahiki kuwa hivi. Kwa mimi nawasihi bwana, nawasihi. Nafuu jaribu kuonja kitu chochote, lakini wasionje uraibu. Tena nasema ni wasionje uraibu, na maanisha yani sio unga tu, pombe, bangi wote ni uraibu. Wasije wakaja wakadandia shari, kwa sababu sisi hatujazaliwa kuwa vile.
Tusipokuwa makini ndoto zetu ndo zitakufa kabisa. Amini. Kwa mimi nasisitiza sana. Da.
Tofauti na madawa, labda wanaweza wakafanya nini kingine?
Nilopitia sitaki. Da, inasikitisha sana. Tofauti na madawa, naweza nikasema yako mengi ya kufanya. Kwa sababu watu wanachora kuvuta madawa ndio utakuwa mjanja, kunywa pombe utakuwa mjanja, kuvuta bangi utakuwa ujanja, lakini iko natural tu. Kama umezaliwa uko hivyo, uko hivyo tu. Sio mpaka uvute bangi au uvute unga. Usijaribu kuona kama mimi labda nivute niwe kama nani. Usichukue kitu kama hicho, utakiwa ujiangalie wewe kama wewe. Je, mimi familia yangu iko vipi? Kwa sababu madawa ni umaskini ujue, yanatia ufukara, sikwambie mtu. Kwa sababu kama hata programu yenyewe inavyotuambia, kulikuwa kuna watu wameandaliwa, watu wana miradi mikubwa, watu wamewekeza, lakini sasa hivi mwisho wa siku unakuja kusikia watu wamekufa maskini. Hasa kama taifa letu la Afrika, hasa hii ya Mashariki, si bado maskini sana. Ndio sasa tunajikongoja kukua kiuchumi. Kwa tunapodandia shari ni kuvuta madawa, inasikitisha sana. Tunaona kabisa kama tunajiua wenyewe, tunajiua kiafya yetu, kimili, kiakili mpaka kiuchumi. Kwa hiyo tusije tukajaribu kabisa, tusidandie shari kabisa. Amin.
Aya, wazazi sasa,
Naweza nikawakumbusha wazazi, inasikitisha sana kwa sababu ipo sasa hivi mzazi anamuona mwanawe yupo katika maharibiko, anaweza akasapoti kwa bana moja ama nyingine au kwa uelewa mdogo. Na maana kwa sababu semina ilichelewa sana ya kuhusu programu yenyewe. Wazazi wengi hawaijui. Anaweza kuona mwanawe kaharibika na madawa, asimshauri kitu kwa sababu nemani hana anachokijua. Huenda anamchukua mwingine atampeleka hata kwa mganga wa kienyeji. Ikiwa haiko hivyo. Ataka kwanza ajifunze, da, mbona wengi walikuwa katika maharibiko. Na sasa hivi tunaona kwenye mitandao sasa hivi fulani alikuwa katika maharibiko, watu wenye majina makubwa, watu sio na majina, lakini mwisho wa siku wamerecover. Walifanya nini? Walipelekwa wapi? Utampeleka labda Mirembe, Lutindi, bado hujapata suluhu. Watakuwa ujiuliza, yale naona kwenye mitandao kumbe ni vitu ambavyo vipo vinawezekana. Huyu alikuwa yuko hivi na sasa mbona kabadilika yuko hivi. Cha kutakiwa ni kujaribu kumshika mkono, taasisi zipo.
au mama hana muda kabisa na watoto, yuko bize na mambo yake, au mwingine yuko tu bize na kazi sana, hata muda wa kuangalia watoto hana, muda wa kuchunguza watoto hana. Hao unataka uwashauri?
Vizuri sana. Napenda kuwashauri kwamba wazazi, awe baba awe mama, kuna muda hata uwe bize vipi, kumbuka yule ni mwanao, ukae na familia yako, awe wa kike awe wa kiume, kwa sababu uraibu hauchagui, awe wa kike au wa kiume. Ujaribu kumpa semina, bwana, maisha yanakwenda hivi. Je, raba kama ulimpeleka shule upate muda wa kujua kama shule maendeleo yake yanakwenda vipi. Je, hapa ameteleza wapi? Nijifuni mfunze kupitia kwa nani? Mifano iko mingi. Je, upate muda wa kumshauri maisha yanakwenda hivi. Sio kama labda nyumbani unasema wenyewe wanakuambia sasa hivi wanaishi kidigito, wanaishi kisasa. Unaweza kukuta labda mzazi nyumbani ukifungua friji kuna midompo minini, unakuta yuko pale katoka labda kazini au yuko jioni tu, kafungua pombe anakunywa, watoto wanatazama TV wanaona, ile afunzi kitu mimi naona bado anapoteza. Sababu wewe utakuwa uko pale. Yeye anaona jinsi unavyofanya.
Kwa sababu hata pombe zenyewe zimeandikwa iruhusiwi mtu chini ya miaka 18. Kwa sasa unatakiwa uende ukanywe baa huko ambako unakutana na watu wazima wenzio. Kwa hiyo unavyoleta pombe nyumbani, wakati pale nyumbani kuna watu ambao ni chini ya miaka 18, maanake kuna mazingira mabaya ambayo unawatengenezea.
Amin. Amini, kwa sababu leo uko pale wewe unafanya kila kitu, yeye anaona. Kesho kumbuka wewe utakuwa haupo. Atachukulia mbona mama anafanyaga hivi. Ataanza kujibia taratibu. Ila kumbuka kama moja ni nyingi mno na maelfu hayatoshi. Na taratibu wenyewe nakwambia ndo mwendo. Mwisho wa siku utakuja kugundua kile kitu tayari wewe ndo ulikuwa tatizo.
Au kumtuma mtoto sigara. Mtuma nifuatie sigara, kama ni uzungu ni kawaida, kwamba ni mtoto wangu.
Kosa kubwa sana.
Mwisho wa siku ile mtoto leo ataona ile sigara, kesho akiona bangi atafananisha na sigara, au sio?
Amini. Amini. Na iko hivyo, hata mimi nafurahi sana kunambia swali, yani kuniuliza swali kama hilo, kuniambia kitu kama hicho, kwa sababu kama sigara naweza nikasema umenipa wake up call kukumbuka kwamba hata sigara sisi tulichukulia sigara ni kitu cha kawaida. Lakini kwa wataalamu na program tunavyoisoma sigara, chemicals zilikuwepo ndani ya sigara, yani inasikitisha sana.
Tutazungumza siku nyingine, tutaichambua vizuri hiyo. Mimi kwa kweli nikushukuru, narudia kukutakia heri sana. Mwenyezi Mungu endelee kukusimamia, unaoyazungumza uendelee kuyafanyia kazi. Sawa jamani. Nimemalizana na Suma, watazamaji wa Sober House TV, mmemuona yuko vizuri, yuko happy kabisa.
Amin.
Recover imeonekana. Yaani kwa kweli haijifichi kuona huyu mtu anaendelea vizuri, kwa sababu hata maneno yake tu yanatosha kuonyesha huyu mtu yuko vizuri. Kwa hiyo kama una mtu nyumbani Ambaye ni mraibu wa pombe, bangi, unga, usite kumleta kwenye Sober House ili aweze kubadilika na kufufua ndoto zake upya. Inawezekana kabisa kuacha, usipotoshwe huko mitaani. Kama huja subscribe channel yetu, hebu subscribe ili tukiwa tunaweka video wewe unakuwa wa kwanza kutazama. Usipitwe na chochote ambacho tunakuwa tunakiweka. Lakini pia ni vizuri kushare kwa wengine ili na wao waweze kujifunza. Sina la ziada, na achana na Suma hapa nikaendelea na mambo mengine ya ujenzi wa taifa letu. Suma na yeye soon anatoka Sober House anakuja kuwa mjenzi wa taifa, kwa sababu taifa linawategemea vijana. Nikutakie siku njema, asante. Sober House TV, say no drugs.
Drug.
Yeah. Asante.
Sana poa.